Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Dr. Maryam Badawy, ni specialist wa upasuaji na sana sana nahusika na magonjwa ya matiti. Kama tunavyojua, mwezi huu, mwezi wa Oktoba, ni mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu kansa ya matiti. Katika halaka zilizopita tulizungumzia kansa ya matiti, ni wanawake wangapi wapata, yaja vipi, sababu zake na pia mpaka matibabu yake. Sasa kuna magonjwa mengine ambao wanawake huwa wapata na lakini huwa si kansa, lakini ni maradhi ambayo ni common sana, wanawake wengi wapata. Ndio leo nataka kuanza kuyazungumzia maradhi kama hayo. Karibuni katika kipindi chetu Ijue Afya Yako. Halaka ya leo tutazungumzia ugonjwa yaitwa fibroadenoma. Fibroadenoma ni tezi, ni mass kwa kizungu, ambayo wanawake wengi wapata katika matiti. Na ukiangalia ile fibroadenoma huwa imefanana sana na fibroids. Watu wengi wajua fibroids ambazo zaja kwenye uzazi, wazijua ziko vipi. Sasa hizi za matiti pia zimefanana sana na hizo fibroids. Na ni wanawake wengi ambao wapata hizi fibroids, na wanawake wanaopata ni katika umri wa baina ya miaka kama 15 mpaka miaka 35, na wengine pia wanawake ambao zaidi ya miaka 35 pia wapata, lakini sana sana yatokea katika baina umri ya miaka 15 na 35. Na saa nyingine huwa yaweza ikawa iko katika upande mmoja ama ikawa upande zote mbili. Na yaweza kuwa hata ikiwa upande mmoja kuna kadhaa, yani si moja tu, si tezi moja tu. Kuna tezi moja na mbili, pengine upande wa pili akawa na tezi tatu. Wazatokea sana namna hiyo. Na hii ni muhimu tujue kuwa hii ni si kansa. Sasa lakini yule mwanamke akija clinic kutuambia asikia hii ni tezi, na hiyo ndo kitu muhimu lazima afanye. Akisikia kuna kitu chochote aje ajitambulishe, atuambie yeye asikia kuna kitu fulani. Na hapo atakapokuja sasa, sisi ndo tuanza kipimo. Hiko kipimo lengo lake ni tuhakikishe kuwa ile tezi alionayo si kansa. Tutafanya hivyo vipi? Kwanza tutamuuliza maswali, imeanza vipi, ina maumivu ama haina maumivu, iko upande zote mbili ama upande mmoja, na ziko idadi yake, amesikia ziko ngapi. Kisha tumpime kwa mkono tu, tupime pande zote mbili, tuangalie twahisi ngapi na iko, manake hizi fibroadenomas zina hasia zake fulani ambazo hata tukishika twaweza tukajua pengine hii ni fibroadenoma, yaweza kuwa si kansa. Baada ya hapo huwa ni lazima tumtume akapige picha. Picha gani twamtuma? Kama nilivyowaambia, kuna hii ni fibroadenoma huwa yatokea kwa wanawake baina umri wa miaka 15 na 35. Kwa hivyo hawa huwa wafanyiwa kitu ile scan, ultrasound. Lakini kama ni umri wake zaidi ya miaka 35, tutamtuma kufanya ile mammogram pamoja na ultrasound. Kwenye ile scan wakishaifanya, ndio ile ripoti itakayokuja kwangu nitaiangalia, alafu wataniambia hii ni vile inavyokaa imefanana kama fibroadenoma. Wakiniambia hivyo, sasa ndio nitaamua tutafanya vipi, ndio tujue sasa tutaitibu vipi. Fibroadenoma ni ugonjwa ambao haina dawa ya tuseme tembe utakula itaisha. Hizo dawa zote zilokuwa zimejaribiwa na research hazikufanya kazi. Matibabu yake ni ima tuiwate, tuiangalie, yani tui observe, na kuiangalia kwenyewe si kuiwatilia tu, ni kuiangalia kila baada ya miezi mitatu yule mwanamke aje tumpime tena na tumfanyie tena scan, tuangalie kama kuna mabadiliko yoyote katika ile fibroadenoma ilionekana mwanzo, kama imeongezeka size yake, kama imepata, yani ile shape yake imebadilika, basi huwa itabidi tufanye mambo mengine.
Kuna wanawake wengine huwa yabidi tufanye ile biopsy kama nilivyoeleza wakati wa kansa, kuwa tezi nyingine huwa lazima tuzifanyie biopsy ili tuhakikishe hii ni kweli ni fibroadenoma ama pengine yaweza kuwa ni kitu kingine ama yaweza kuwa ni kansa. Kwa hivyo si watu wote kuwa lazima tufanye biopsy, huwa yategemea nikimwangalia yule mwanamke, hali yake, umri wake na ile history yake yote, ndio tutaamua kama twahitaji kweli kufanya biopsy ama hatuhitaji. Lakini kama hatufanyi biopsy, ni muhimu sana tufanye ile follow up, ile observation. Yani kila miezi 3 lazima aje tumpime. Lau si hivyo, wanawake wengine huwa twapeleka theater, twaitoa ile fibroadenoma, ndio tukaipeleka yote ikapimwa. Lakini si fibroadenoma zote ambazo twazitoa. Huwa twazitoa kama tuseme ina maumivu, manake nyingine huwa wanawake wengi wapata maumivu sana katika hii fibroadenoma. Wengine huwa haiwaumi, waisikia tu kuwa iko lakini haiumi. Kwa hivyo kama ina maumivu basi tutaitoa. Na kama tuseme katika ile follow up, tuseme amekuja leo tukampima, tukajua ni fibroadenoma, mpaka tukafanya biopsy tukajua ni fibroadenoma, yeye mwenyewe akaamua sitaki kuitoa. Basi akaja tena baada ya miezi 3, tukaiangalia, tukaipima, tukaona haina mabadiliko yoyote. Akaja tena baada ya miezi tena 3, tukiangalia tukaona kuna tofauti fulani. Basi pengine hapo ndo tutaamua bora tuitoe. Na wengine kuitoa pia kama tuseme size yake ni kubwa sana. Kama tukiangalia katika hii picha, kuna huyu mgonjwa alikuwa fibroadenoma yake kubwa sana, basi ilibidi tuitoe. Manake ilikuwa ni kubwa, yasababisha maumivu, na wakati mwingi ikiwa ni kubwa huwa hatuna hakika kama pengine hii ni yote ni fibroadenoma, lakini kuna upande moja imeanza kuonesha alama za kansa. Sasa mtu ataniuliza, je, hii fibroadenoma yaweza ikageuka ikawa kansa? Yaweza, lakini riski yake iko chini sana. Lakini wanawake ambao wapata fibroadenoma, tuseme mwanamke aliwahi kupata fibroadenoma alipokuwa na miaka 15, kisha akaja hivi sasa ana miaka 40 ama 50, amepata tezi nyingine. Ile fibroadenoma aliyokuwa nayo alipokuwa miaka 15 ashaitoa, hakupata tena nyingine. Lakini sasa ana miaka 45 amepata tezi nyingine. Nitajua kwa vile nikimuuliza, akiniambia alipokuwa miaka 15 alipata fibroadenoma, basi hiyo ni risk kidogo kuwa hii ya sasa yaweza kuwa ni kansa. Kwa hivyo mwanamke ambaye apata sana hizi fibroadenoma, riski yake ya kupata kansa mbeleni huwa ni zaidi kuliko wale ambao hawawezi kupata, hawapati fibroadenoma. Na ni muhimu pia tujue hata hizi fibroadenoma tukizitoa huwa yaweza zikarudi. 30% katika wanawake wakishatoa huwa zarudi. Kwa hivyo haya ndio mazungumzo ya fibroadenoma. Kama una tezi yoyote, tafadhali jitambulishe kwa madaktari ili upimwe ujulikane mapema. Asanteni kwa kuangalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.